Kutoka Tsavo turudi hapa Nairobi ambapo ripoti ya Tume ya Kitaifa kuhusu Haki za Binadamu ya mwaka 2025 inaangazia takwimu za kutia wasiwasi kuhusu ukiukaji wa haki ya kuishi, ya kisiasa na haki ya uhuru na usalama wa mtu. Ripoti hiyo inadai kuwa jumla ya watu 57 waliuawa katika mauaji ya kiholela katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita, huku visa 661 vya malalamishi kuhusu ukiukaji wa haki ya uhuru na usalama wa mtu vikiwemo visa 15 vya utekaji nyara vikiripotiwa. Ripoti hiyo pia ilirekodi visa vitatu vya mauaji katika chaguzi ndogo zilizokamilika hivi majuzi ambapo watu wawili walipoteza maisha yao katika eneo la Kasipul na mtu mmoja kuuawa katika wadi ya Kabuchai. Kati ya mwezi Disemba mwaka jana na mwezi Disemba mwaka huu, malalamishi 2848 kuhusu ukiukaji wa haki za binadamu yalirekodiwa, malalamishi 1173 yakiwa kuhusu ukiukaji wa haki za kisiasa na kiraia.
Kenya's human rights performance during the period under review witnessed unprecedented and grave human rights violations that shocked the nation.
Tume hiyo ikihusisha idadi hiyo kubwa na machafuko ya vijana ambayo inasemekana yalitokana na kutoangaziwa kwa haki za kiuchumi na kijamii.
Including health, food, education, housing and social protection did not just mirror economic hardship, but they were a key driver of public frustration and youth-led agitation.
Katika kipindi hicho cha mwaka mmoja, watu 57 walipoteza maisha yao kufuatia mauaji ya kiholela yakiwemo yale ya Albert Ojwang.
The resurgence of cases of arbitrary detentions and torture, including abductions and enforced disappearances allegedly committed by security officials. And during the period under review, 15 cases of abductions were reported.
Visa 661 vilikuwa vya ukiukaji wa haki ya uhuru na usalama wa mtu, huku visa 15 vikiwa vya utekaji nyara.
The Commission therefore calls for the full operationalization of the National Coroner Service Act, including the appointment of the Chief Coroner.
Mpango wa operesheni Maliza Uhalifu uliokuwa ukiendelea eneo la North Rift pia uliangaziwa.
It's been ongoing and the resultant effect has been relative calm. There are some allegations that some people were killed, and we are calling upon the relevant authorities to carry out investigation to establish what really happened.
Tume hiyo pia ilikosoa chaguzi ndogo zilizokamilika hivi majuzi ikisema hazikuzingatia haki.
The commission monitored these by-elections and they were kept out of two tallying centers, Chicago Primary School in Mbeere North and Mumboni North Ward. They were kept out of those tallying centers, and therefore we cannot make a decision on whether the elections were free and fair.
The number of deaths in the by-election, and we've documented 3. So 2 of them were from Kasipul, Kabondo, during the by-elections, and then there was one child, sorry, there was a 70-year-old in a stampede in Kabuchai.
Na huku ikiwa imesalia chini ya miaka 2 kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027, tume hiyo inalenga kuhakikisha hatua zinazolinda haki na uhuru wa kibinadamu zinatekelezwa. Kamchemenza, Darubini.